فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni furaha kwangu Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kunipa fursa kukutana tena katika kikao hiki, darsa ya kila wiki, tukizungumzia tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuko katika surati Al-Hashr. Leo katika darsa yetu nina kisa ambacho kitakuwa kharij an al-mawdu, lakini tutajifunza katika kisa hiki. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'ani visa vingi, na visa hivi alitusimulia Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna mafunzo. Na kisa cha leo qissatun waqi'iyya haqiqiyya lil'idhati wal'ibra, ni kisa ambacho kilitokea na ndani yake kuna mafunzo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumzia mujaza kwa ufupi tu, walakin jaa tafsiluha ala lisani nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelezo yake kwa urefu yamekuja kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki kiko katika hadithi ya Sahihu Muslim, imo ndani ya Sahihu Muslim hadithi ya Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu. Huyu ndiye sahaba alipokea hii hadithi. Yaqulu an-nabiyu alayhi salatu wassalam, kana fi man kana qablakum malikun wa kana lahu sahir. Mtume anasema wenzenu waliotangulia huko nyuma kulikuwa na watu walikuwa na mfalme aliyewatawala, na mfalme huyu alikuwa na kuhani wake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na Qur'ani, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, waelezee hivi visa ili wapate mazingatio, wafikirie, wayatie akilini ambayo tunawazungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kulikuwa na hawa watu waliishi nyuma yetu, walikuwa na mfalme wao, na mfalme huyu alikuwa na kuhani wake, alikuwa na mganga wake sahir. Na haya ni mambo tunapoyaona pengine yafanyika leo, si ya leo, yameanzia nyuma sana. Baadhi almuluk walhukama walumara walruasa yastakhdimuna as-saharata liikhda'i ash-shu'ub. Kawaida wafalme, viongozi, watawala, maraisi huwa wanawatumia as-sahara, wanawatumia wachawi kwa nguvu ya ziada wanavyochukulia imani zao. Lengo kubwa ikhda'u shu'ub, yani wanapoona pengine kuna upinzani mkubwa.
Kuna watu hawamtaki katika ule utawala, wanampinga, wanamkataa, basi hutumia nguvu za watu kama hawa kuwanyamazisha, kuwatisha, ikhdaa shuur. Na wengi hupitia njia hizi, mu'minuhum wa kafiruhum, aliye mu'min aliye kafir. Baadhi yetu Waislamu hupitia wanapotafuta vyeo, katika kutafuta vyeo na ngazi za juu, madaraka, hupitia vichochoro hivi, huenda kwa waganga wakapitia kule wapate nguvu, msukumo fulani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hii ilikuwa ni tabia ya watu wa nyuma, walikuwa wakipitia njia hizo. Na huyu mfalme alikuwa na sahir, alikuwa na mganga wake, kuhani wake, kana yusaiduhu fi dhulmi waljabarut, alikuwa ndiye mshauri wake, anamsaidia katika mambo mengi maovu anayoyafanya. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul idha arada Allahu biamirin khairan hayyaa lahu bitanatan hasana au jaala Allahu lahu bitanatan hasana. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake kiongozi, basi humjalia washauri wazuri, bitanatan hasana, anakuwa na washauri wema, washauri wazuri. Tudhakiruhu idha nasiya wa tuinuhu idha dhakar, hawa washauri wake wanamkumbusha akisahau jambo zuri kulifanya, akifanya zuri wanamuunga mkono, wanampa support katika lile zuri. Wa idha arada Allahu bi'abdin sharran ja'ala lahu bitanatan sayyi'a, na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ndio amemsukuma kando mja wake hakubahatika, basi Mwenyezi Mungu humpa washauri wabaya. Washauri wake wanakuwa tudhakiruhu la tudhakiruhu idha nasiya wala tuinuhu idha dhakar, akisahau kufanya zuri hawamkumbushi, na akifanya zuri, akitaka kufanya zuri wanamkataza, wanamwambia hili usilifanye, hamna faida. Hawampi ushauri mzuri, na pengine wampe ushauri wa kufanya mabaya. Kwa hivyo huyu mfalme alikuwa na huyu sahir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliishi miaka aliyoishi na yule mfalme, akamwambia inni qad kaburtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu as-sihr, kaambia mimi sasa umri wangu tena nimekuwa mzee na hali inavyoendelea naona niwe na msaidizi, kwa hivyo nitafutie kijana mimi nimfundishe, nimwachie mikoba yangu hii, yeye atakuwa nafasi yangu. Uallimu as-sihr. Mfalme alipopewa taarifa hii, fabaatha ilayhi almalaku shaban dhakiyan fatinan, mfalme akamletea kijana mzuri, mjanja, mwerevu, anaelewa mambo haraka. Na mfalme alimtafuta, bahatha anhu fi mamlakatihi kulliha. Huyu kijana hakupatikana rais, sababu ni kijana atakana na sifa, awe na sifa anayoitaka yule mzee. Basi alitafutwa katika ile nchi akapatikana kwa kujaribiwa, akaonekana mtoto mzuri, akili yake iko sawa, akaletewa yule sahir. Yule kijana akaanza kazi taalimu, kujifundisha ule uchawi wa yule mzee, ule uganga wake. Katika safari zake akitoka nyumbani kuja kwa huyu mwalimu wake, kana fi tariqi alghulam sawmi'at rahib. Mtume anasema njiani kulikuwa na mwanachuoni mnasara. Rahib ni mwanachuoni ambaye ni mnasara, alikuwa anawafundisha watu tauhid, aqida safi, Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe Allah. Sasa yule kijana siku moja aliona mkusanyiko wa watu kwenye kibanda cha yule rahib, sehemu yake ya ibada. Fadakhala alayhi fastamaa kalamahu faajaba, alijivuta pale kwenda kusikiza yale maneno, yakawa matamu sana, yakamvutia yule kijana, maneno mazuri. Alienda kwenye mafunzo yake, jioni anarudi, akapitia tena pale akasikiza mengine. Aliporudi nyumbani sasa, akaamua kwamba itakuwa safari yake anapitia pale, akienda anapitia, akirudi. Ikawa anachelewa kuja kwa huyu sahib, anachelewa kurudi nyumbani, ikawa anapigwa akichelewa, huku anapigwa kwa nini amechelewa, na nyumbani anapigwa na watu wake. Akamshtakia yule rahib, yule mcha Mungu, akamwambia mimi napata tabu, napenda kusikiza mafunzo yako, lakini shida ninayopata ni kadha. Akamwambia basi, kuanzia leo, idha khashita ahlak faqul habasani sahir wa idha khashita sahira faqul habasani ahli. Ukichelewa huku kwa huyu kuhani, mwambie nimecheleweshwa nyumbani, wazazi wangu wamenipa kazi kidogo nifanye, ndio nimechelewa. Ukichelewa kurudi, mwambie mafunzo yalikuwa marefu kidogo, nimecheleweshwa kwa yule sahir. Na yule sahir anaheshimiwa na watu kwa sababu ni yuko na mfalme, anaogopewa. Kijana ikawa anaendelea na hii safari zake za kuja na kurudi. Siku moja katika masiku ya safari zake kuja kusoma, yuko njiani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idh wajada dabbatan adhimatan qad habasat an-nas, akakuta mnyama mkubwa. Yule mnyama anatisha ule ukubwa wake, watu wameogopa, hawavuki, wa huku hawaendi kule na wakule hawezi vuka. Watu siku hiyo wakachelewa kwenda makazini kwao na shughuli zao, wakawa wanashindwa wafanye nini. Huyu kijana alipofika, alipoona hali ile, faqala fi nafsihi, kijana akazungumza na ndani ya roho yake akasema, alyawma a'lam arrahibu khairun am sahir, leo ndio siku yangu sasa nitajua amru rahib khair am amru sahir. Haya mafunzo ninayojifunza kwa huyu mcha Mungu na haya ninayojifunza kwa huyu kuhani, ni lipi ambalo ni bora kwangu? Nichukue mafunzo ya nani yaliyo bora? Yule kijana akafikiria, akachukua kijiwe, kijiwe kidogo, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allahumma in kana amru rahibi ahabbu ilaik faqtul hadhihi dabba, Mola wangu nakuomba, ikiwa mafunzo ya huyu mcha Mungu ndio unayoyapenda wewe na ndiyo haki, mimi nafaa niyafuate, basi nijulishe hiki kijiwe nikimpiga huyu mnyama awe ataanguka, atakufa. Yule kijana akamrushia yule mnyama, ikawa sababu kweli yule mnyama akaanguka, amekufa. Watu wakafurahi kweli kweli, wakaona huyu kijana amewaondolea tatizo kubwa. Jaala nnasu yamurun, watu wakaenda na shughuli zao. Lakini kuanzia hapa ishtahara amru lghulam baina nnas, ile habari sasa ikaanza kuenea kwa watu kuhusu kijana, na yeye kuanzia hapo taraka sahira wa sha'nahu, alichukua maamuzi yake, ameachana na habari yule kuhani, mambo ya mfalme na yule kuhani wake potelea mbali. Akaingia mitini yule kijana, lakini ikawa jambo alilolishikilia ni imani ya huyu rahib. Mafunzo aliyoyapata pale yamemkuza imani kweli kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alipokwenda kwa yule mcha Mungu, yule mcha Mungu akamwambia, ya bunayya Inna Allaha qad akramak wa ja'alaka afdala minni, Mwenyezi Mungu amekupa daraja wewe, umefikia mahali pakubwa sasa, na Allah hata amekuweka juu kuliko mimi. Wa innaka satubtala, na kwa hali hii nakupa habari mapema, utapata mitihani mizito sana, utakutana na balaa nyingi. Fasbir wala tadulla dhalamata alayya, ukifikia huko mitihani imekufika, usinitaje, usije ukazungumza habari zangu kwa hawa watu wabaya hawa, wataniua. Wewe jaribu mbinu zako unazoweza umalizane nao, lakini usinitaje. Yule kijana ikawa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya anapoomba dua kana mustajaba da'wa, akiomba dua inajibiwa. Wayubrihu al-akmaha wal abras biidhnillah, na ikawa anawaombea wagonjwa wanapoa. Mtu ambaye ni mlemavu anamwombea anapoa. Hata wengine walikuwa vipofu, ukimwombea mtu anapoa, kulingana na ile imani alipofikia. Habari zake zikaenea katika mji, ikamfikia hii habari Jalisul Malik. Kulikuwa bwana mmoja kipofu, lakini waziri wa mfalme, rafiki wa mfalme mkubwa, waziri wa mfalme. Alipopata hizi habari kwamba kuna kijana akikuombea matatizo yanakuondokea pale pale, akhadha majmu'atan min alhadaya wa dhahaba ilayhi. Yule rafiki wa mfalme akakusanya zawadi nyingi na kitita cha pesa, mali atakayompa yule kijana. Alipofika kwake akamwambia, mimi habari zako niko nazo na nimekuja kwako. Ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani, amwambia usiulize kile kiwango ambacho mimi napanga kukupa cha mali, ikiwa utaniponya matatizo yangu, ikiwa utanifanya mimi naona, nitakulipa kiwango kikubwa sana. Wewe usiulize kuhusu mali. Yule kijana akamwambia, ana la ashfi ahadan innama yashfi Allah, akamwambia mimi sina uwezo huo wa kumponya mtu, anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in anta amanta billah da'awtu Allah laka fashafak, wewe ukimwamini Mwenyezi Mungu mimi nitakuombea Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya. Ni wewe tu ujenge imani na Allah, lakini mimi sina uwezo wowote. Faamana jalisul malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule rafiki wa mfalme akaamini. Alipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yule kijana akamwombea, daa rabbahu fashafaa, Mwenyezi Mungu akamponya. Waradda ilaihi basara, yule kipofu macho yakafunguka, anaona, macho yamefunguka, si kipofu tena, anaona. Sasa Jalisul Malik ameenda kwa mfalme kama kawaida yake, huwa wana vikao, mawaziri lazima wakae na rais kupanga mambo mbalimbali ya kuendesha serikali yao. Amekwenda kwa yule mfalme, faraahu almaliku mubsiran, mfalme alishangaa, alimuona huyu bwana anaona, akiingia na macho anaona. Mfalme akashangaa, akamuuliza, wewe nani amekurudishia macho unaona, imekuwaje? Qala rabbi, Mola wangu ndiye amenirudishia macho mimi naona. Yule mfalme akamuuliza, imani hii umetoa wapi? Hii imani imetoka wapi? Kwamba wewe una Mungu mwingine ana uwezo wa kukurudishia macho na mimi niko na wewe miaka yote hii. Yule bwana akamwambia, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah, sisi sote ni viumbe vyake.
Hakuna mwingine mwenye uwezo huo isipokuwa yeye, ndiye amenirudishia macho naona. Mfalme akamwambia, haya maneno uliokuja nayo ni mwanzo na mwisho, sitaki kuyasikia, na ni lazima urudi kwa imani yako ya mwanzo uliokuwa nayo. Yule akamwambia, mimi siwezi kubadilisha imani isipokuwa hii ndio imani ya haki. Mfalme akaamrisha wale askari wamchukue, mwambie mshughulikieni huyu. Wakamtesa, wakamwadhibu kwa kweli. Alipozidiwa, dalla ala alghulam, yule mfalme, yule rafiki wa mfalme akamtaja yule kijana kwamba mimi bwana, haya nimeyapata kwa fulani, kwa kadha, akaeleza kile kisa. Fajia bilghulam, mfalme haraka akatumana yule mfalme, kijana akaletwa. Alipoletwa yule kijana, ni kijana yule wake anamjua, ambaye alikuwa anamtarajia awe ndiye sahir, awe kuhani wa mfalme. Akashangaa, akamuuliza, wewe si ndio tulikuleta ujifundishe mambo yetu hapa, imekuwaje umekuja na imani tofauti potofu? Sasa yule kijana akakabidhiwa askari wa mfalme, wakamwadhibu kwa kweli yule kijana. Alipozidiwa na ile adhabu, dalla ala rahib, akamtaja yule mcha Mungu aliyekuwa akipita kwake akipata yale mafunzo. Mfalme akaamrisha askari, faatau bihi, wakamleta yule mcha Mungu kwa mfalme. Sasa wote watatu wako pale. Mfalme akatoa amri achukuliwe huyu amalizwe. Yule rahib ndio kichwa katika shari zote hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fawudhia alminsharu ala mafraqi rasihi, yule bwana akawekewa msumeno katikati ya kichwa chake, akabembelezwa arudi kwenye imani ya mwanzo, imani ya mfalme. Yule akakataa, akasema mimi siwezi kubadilisha imani yangu ya haki. Mola wetu ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi, na ndiye aliyeumba kila kitu. Wakamkata vipande viwili na yule msumeno. Yule rafiki wa mfalme anaona na yule kijana yaona mbele yao, kamalizwa. Baadaye akachukuliwa Jalisul Malik, rafiki wa mfalme akaletwa, akaulizwa, tarjiu an dinik, ni vipi msimamo wako, utarudi kwa imani ya mfalme ama unasemaje? Akamwambia imani yangu ni ile ile, Rabbi Allah. Na yeye akauawa kama alivyouawa mfalme. Akabaki yule kijana. Mfalme ma zala harisan ala hadha alghulam, bado ana haja naye yule kijana mfalme. Kuna kazi kubwa lazima huyu apewe. Alikuwa ameitwa kwa jukumu muhimu la yule kuhani. Sasa akaona huyu kumua ni hasara kwa dola, akatafuta njia ya kumtisha, pengine atarudi nyuma, na ameona wenzake wawili wakiuawa, wakaona lile ndio litadhoofisha imani yake. Na moyo ukishaingia imani, imani ikishakaa imejizatiti kwenye kifua cha mtu, hakuna lingine linalomtisha, hana hofu ya illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kushuhudia wakiuawa wale imemzidisha imani kama, na ndivyo ilivyokuwa kama masahaba walikuwa wakiuawa, mtu anauawa wanaamini watu 10 zaidi. Sasa kijana akaonekana msimamo wake habadiliki. Mfalme akawaita askari akawaambia, mchukueni huyu, idhhabu bihi ila jabali kadha wa kadha, nendeni naye mpaka jabali fulani, mlima mrefu. Akamwambia, pandeni naye kule juu, zungumzeni naye taratibu na mumbembeleze.
akubali kubadilisha imani. Yule kijana wakati wanakwenda akawa anawafanyia da'wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuelewana, huyu hataki kurudi upande huu na huyu hataki kwenda huku. Walipofika kwenye ile jabali juu, wakaambia sasa hapa ndio mwisho wa maisha yako. Mfalme amri aliyotupa, ikiwa hutakubali kubadilisha imani tunakutupa. Yule kijana akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma kfinihim bima shi'it, mwambia ya Rabb, niokoe na shari yao hawa, bima shi'it, uwezo wako ulionao, vile unavyoweza wewe kuniokoa. Fartajafa bihim aljabal fasaqatu wajaa alghulamu ila almalik yamshi. Mtume anasema baada ya dua yule kijana, Allah subhanahu wa ta'ala aliamuru ardhi ikatingishika, jabali lile likatika katika vipande, wale wakaanguka wakasagwa sagwa na jabali. Yule kijana mzima, yule kijana hakukimbia, alitembea taratibu akaenda kwa mfalme. Angalia, badala awe na hofu akimbie, ashasalimika, si ndivyo? Lakini hana hofu yoyote na ana lengo analolikusudia sasa na nafsi yake. Alitembea mwenyewe akarudi kwa mfalme. Mfalme alipomuona alishtuka, akamuuliza mafaala ashabuk, askari wako wapi wewe? Akamwambia kafanihimullah, Mwenyezi Mungu ameniokoa na shari yao. Mfalme akaita askari wengine, akamwambia mchukueni huyo, nendeni naye kwenye kidao kile au jahazi au kama ni boti, pandisheni mwende naye mpaka katikati ya bahari, mzungumze naye taratibu. Asipobadilisha imani yake, basi mtoseni baharini. Yule kijana akafuatana na askari wa mfalme, wanazungumza kawaida, anawafanyia da'wa wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanajaribu kumbembeleza arudi kwa dini ya mfalme. Wamefika baharini, wameabiri kile chombo, wamekwenda, wako katikati ya bahari. Yule kijana haoni mwisho. Wakamuuliza, unasemaje? Atarjiu an dinik, utabadilisha imani ama vile vile? Akamwambia la, mimi Mola wangu ni Allah, wala hakuna kinachonitisha mimi. Sasa kabla ya kumshika wamtupe, Mtume anasema inkafaat bihim safina faghariqu, ile boti yao ikapenduka, wakazama wote wale askari wa mfalme. Wajaa alghulamu ila almaliki yamshi, yule kijana akatembea juu ya maji akatoka safari moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Mfalme anamuona anakuja peke yake, akashtuka mfalme, akashangaa sana, akamuuliza askari wako wapi? Akamwambia kafanihim Allah, Mwenyezi Mungu amenilinda na shari yao. Mfalme akapandwa na hasira kwelikweli, hataki kushindwa, akawa anaita askari wengine. Yule kijana akamwambia, ayuha almalik innaka lasta biqatili, akamwambia bana mfalme, nakuomba usimalize askari wako ulionao, wewe huna uwezo wa kuniua mimi. Innaka lasta biqatili, huna uwezo wa kuniua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo, yuhyi wa yumit, anayetoa roho ni Allah. Wewe huwezi kuniua, hayo si mamlaka yako wewe. Lakini kwa kuwa una muhimu uniue, basi pengine nikusaidie. Njia gani utakayotumia uniue? Akamwambia, kama wataka kuniua, fanya hivi ninavyokuambia, an tajmaa an-nasa fi sa'idin wahid, waite watu wote wa mji, wakusanye wote katika uwanja mmoja, watangaziwe hiyo siku ambayo watakusanyika pale wote katika uwanja huo, alafu Mimi unichukue unisulubu kwenye kama ni shina la mti, nguzo, kisha baadaye wakhudh sahman min kinanati, uchukue mshale katika mishale yangu mimi. Wakati ushanisulubu pale, unifunga mikono, basi unilenge vizuri, sema bismillahi rabbil ghulam, bismillah rabbil ghulam. Wakati utasema hayo maneno, uachilie mshale wako, urushe mshale wako. Ukifanya hivyo utaniua. Basi mfalme akakubali ushauri wa yule kijana na yale maagizo aliyompa, ili amalize ishari, amue yule kijana ondoke, asiweze kueneza hii dini yake. Lakini angalia hapa, Allah subhanahu wa ta'ala, katika wanadamu kuna waja wake waliompenda kwelikweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kuna viumbe wamempenda Mwenyezi Mungu hata kuliko uhai wao. Khitata hadha alghulam an yudhahiya biruhihi liyantasira bidinillah. Huyu kijana amepanga mbinu nzuri maridadi sana, mfalme hajagundua. Kwa kijana mwerevu ameamua kujitoa muhanga, nafsi yake, roho yake, uhai wake uende, lakini dini ya Allah ibaki hai, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe yeye atakuwa hayuko, lakini waliobaki wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwabudu Allah, la yushrikuna. Ndio Allah katika Surati al-Baqara anasema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad, wako miongoni mwa waja wa Allah man yashri nafsahu, yuko tayari kuiuza roho yake, ibtighaa mardati llah, kwa ajili ya kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya baadhi ya ulama wanasema nazalat fi Ali ibn Abi Talib, imeshuka kwa sababu ya Sayyidina Ali, lakini mara nyingi aya la bikhususi sabab au la biumumi lafz, la bikhususi sabab bal liumumi lafz. Ile aya haiangaliwi sababu, yale mazungumzo yanalenga nini. Ali ibn Abi Talib ile siku aliambiwa alale kitandani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Hijra. Mtume alimwambia Ali, wewe utalala leo kitandani kwangu, Mwenyezi Mungu amenipa ruhusa nitoke, kwa hivyo utalala hapa, ili hawa wakichungulia waone mimi niko, wasiwe na wasiwasi. Na akamwambia kwamba leo wamepanga kuja kuizingira nyumba yangu na silaha, ikitoka wanio. Ali ibn Abi Talib akamwambia, nafsi fidaan laka ya Rasulullah, kaambia ya Rasulullah, mimi uhai wangu niko tayari kutoa kwa ajili ya kutetea uhai wako, hilo lisikupe shaka, nitalala hapa. Hebu fikiria, huyu amempenda Mwenyezi Mungu kiwango gani? Amejulishwa kabisa leo kuna kadha wa kadha wa kadha, na maadui watakuja zingira ile nyumba, na wewe ukipatikana ndani ujue wewe ndiye Muhammad. Lakini alilala pale na raha zake. Sasa kijana huyu akamweleza yule mfalme, mfalme akakubali, akawatangazia watu, akatoa amri kutangazwe, watu waje wakusanyike pamoja. Walikusanyika watu wa mji mzima, mfano kama Nairobi yote ile, watu wametangaziwa kuja, wakakusanyika uwanja mmoja pale. Mfalme alikuja na yule kijana akasulubiwa, tundikwa pale, watu wanaona. Baadaye akachukua mshale kamlenga yule kijana, na habari ishajulikana kwamba mfalme ameshindwa kumua yule kijana, watu wamejua. Akamlenga akasema, bismillah rabbil ghulam. Maana yake yani, mimi narusha huu mshale wangu ni muue huyu kijana kwa jina la Mola wa huyu kijana, bismillahi rabbil ghulam. Basi mfalme akamlenga na ule mshale. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa asabahu fi sudghihi, ule mshale ulimwingia chini ya sikio yule kijana, chini ya sikio lake, akaushika ule mshale kusikiza yale maumivu, kisha akakata roho. Yule kijana amekufa. Watu wakaona lile tukio kwamba kweli yule kijana amekufa, lakini nani alomuua? Amekufa bismi rabbil ghulam. Watu wote baada ya mashahadi yale walioona pale wakatawanyika, na huku wanasema amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam. Kila mmoja anasema tumemwamini Mola wa huyu kijana. Yaani nguvu si za mfalme bwana, nguvu ni za rabbil ghulam. Mwenyezi Mungu kweli ndiye mwenye nguvu zote. Wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya lile tukio, mfalme amerudi kwake, washauri wake wakakaa naye wakamwambia, sasa unaona lile ambalo wewe walikimbia, laqad waqaa al'an amana an-nasu kulluhum birabbil ghulam. Wewe ulikuwa hutaki dini ijulikane, imani ya huyu kijana isienee kwa watu, watu wote washamwamini Rabbul Ghulam, shaamini dini yake. Yeye amekufa, lakini amewacha wote Uislamu, waliobaki wote. Angalia mbinu kijana alikuwa ameitumia, wala hakujali kupoteza maisha yake, yaani kumridhisha Mwenyezi Mungu kwamba amewafanya watu wamjue, hata kama ni kupoteza uhai wake, kwake ni raha. Rabi'atul Adawiya sema ya Rab, idha sahha minka alwuddu falkullu hayyin, wewe ukishafurahi mimi ndio lengo langu, sioni kitu kingine kilicho thamani kwangu isipokuwa radhi yako. Ukishafurahi wewe tosha, mimi nikose vyote nitakavyokosa, lakini wewe ufurahi, uone raha, umeridhika. Lengo langu ni radhi yako ya Rab, ridhaka matlubi, sina kingine ninachokitafuta ni radhi yako ya Rab. Kwa hivyo akatoa roho yake intisaran lidinillah. Mfalme junna jununuhu wa tharat thawratuhu. Sasa baada ya kuona vile hasira, wazimu ulimpanda mfalme. Alikuwa anapambana na mtu mmoja ambaye ni mu'min. Sasa ni watu wote, mji mzima, watu ni Waislamu. Tafanya nini? Anaweza geuza vipi sasa imani? Mfalme akachanganyikiwa kwelikweli, hasira, akawaambia askari zake sasa, amara bil akhadid, asema hapa nataka haraka mchimbe mashimo kila fi afwahi sikak, kila sehemu ya njia panda fukueni shimo moja kubwa. Askari wakachimba mashimo yale, walipomaliza akaambia ako tayari, akawaambia jazeni kuni ndani ya mashimo hayo. Wakakamilisha hiyo amri, akawaambia sasa, antudhrama fiha niran, washeni moto, kila shimo mwashe moto mkubwa. Wakaambia tayari. Akawambia sasa kila yani muwakusanye watu wote, mnampitia mtu baada mwingine analetwa, mnakuja naye pale, mnamuuliza dinul malik au dinul ghulam, awambie dini yake ni dinul ghulam au dinul malik. Akisema yeye imani yake rabbil ghulam, aqhimuhu fiha, tupeni ndani ya shimo lile, tupeni kwenye moto. Askari wakaanza kuwasomba watu kuwaleta pale. Askari wameenea, wametawanyika kwenye mji, chukuliwa watu, ikiletwa pale kwenye lile shimo, anaulizwa swali, imani yako ni ipi? Dini gani wewe? Dinul malik au dinul ghulam? Anasema yeye dini yake ni imani ya yule kijana, anatupa pale ndani. Wakatupa watu kwenye moto, wanaungua. Wale askari wamekaa wakiyazunguka ile mashimo, wanaangalia watu wakaungua ndani ya moto kwa ajili ya imani ya Allah subhanahu.
Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia hichi kisa ndani ya Qur'an kwa ufupi ndani ya Surat al-Buruj. Kwa ufupi, Mtume sallam akaeleza kwa upana, asema qutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud. Allah anasema wamelaaniwa, qutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa waliochimba mashimo. Annar dhati alwaqud, mashimo yalikuwa yamewashwa moto na kuni wamekusanya ndani ya mashimo yale. Idh hum alaiha qu'ud, waliwatupa waja wa Allah wakiwa wanaungua ndani ya ule moto, na wao wamekaa wanaangalia wakicheka raha kabisa, wanamfanyia kazi bwana wao mkubwa wao mfalme. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hawakuwatesa hawa kwa kosa lolote lilowafanyia hawa, hawajamkosea mtu. Ma dhanbuhum, anayetupa pale ndani ya moto kosa lake ni nini? Hakumwibia mtu wala hajamtukana mfalme wala lolote, kwa sababu an yu'minu billah, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala al-aziz al-hamid, aliyemshindi na mwenye sifa nzuri, Allah anayesifika kwa sifa nzuri zote, alladhi lahu mulku samawati wal ard, Mola aliye na ufalme wa mbingu na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah yaliyofanyika yote alikuwa anaona. Mwenyezi Mungu ni shahidi, ameona kila kitu na anajua kila kitu. Aliona tangu yule kijana akijifunza ile imani kwa huyo rahib, na kisha akaona walivyoletwa kwa mfalme wakihojiwa, kiwawa mmoja mmoja, Allah shahidi, na akaona watu walivyomwamini wakitupwa ndani ya moto. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema innal ladhina fatanu almu'minin walmu'minat, hakika wale waliofanya kazi hii, waliowatesa walioamini waume kwa wake, thumma lam yatubu, alafu likapita hilo kwao rahisi tu, wakaona hakuna lolote, wasitubu kwa Allah, wasirudi kwa Allah kuomba msamaha, falahum adhabu jahannam, na wao wajitayarishe, wao waliwaunguza na moto wa dunia, Allah anawasubiri na moto wa jahannam. Walahum adhabu alhariq, na wao vile vile bilkaili alladhi takilu bihi nnas sayukalu bihi alayhi. Allah ana ahidi hapa ile pishi waliowapimia wale watapimiwa na pishi ile ile, ule ule moto waliowaadhibu nao, na wao walahum adhabu alhariq, wanasubiriwa na adhabu ya moto. Lakini shatana baina narain, hiyo mioto miwili haifanani. Huu ni naru dunya na ule mwingine naru akhira. Huu ni moto wa duniani, ule ni moto wa akhira. Huu ni naru sughra na ule mwingine ni naru kubra. Huu moto wao utumia moto mdogo ni sawa na moto feki tu, laisat kanar, huwezi ulinganisha kwamba ni moto ukilinganisha na akhira. Sasa ule mwenyewe ndio unasubiriwa, ummu niran, ule ndio umezaa moto mingine yote. Allah subhanahu wa ta'ala asema na mimi nawasubiri vile walivyowafanyia wale ndivyo nitakavyolipa kwao, walahum adhabu alhariq. Hichi kisa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba kuwapa picha halisi ya mazingira wanayoyapitia wao katika fatrat almakia ya Makka, wakati dawa imeanza sasa. Makka ilikuwa joto kwelikweli, anayeamini anatiwa kibano, anaadhibiwa, anateswa kwelikweli. Khabbab bin al-Arat, mmoja katika masahaba walioamini mwanzo mwanzo ya Uislamu. Khabbab alikuwa ni mtumwa amemilikiwa na mwanamke Makka.
Katika wanawake qusatul qulub ghiladhul akbad, kuwa na moyo mchafu sana, ana huruma. Huyu mama amemiliki Khabbab, na Khabbab alikuwa haddad, kazi yake alikuwa ni mtu wa jua kali, kutengeneza masufuria, panga na nini, vyombo vile vya vyuma. Khabbab alislimu akaficha imani yake isijulikane, kwa sababu yoyote akishajulikana ameamini, ule ukoo mzima wanapambana na yeye, sio mwenye yule mtumwa au mwenye mtoto, ukoo wao mzima wanamchukulia hatua, anaadhibiwa kwelikweli. Sasa Khabbab aliamini siri, akajificha, akaficha ile imani isijulikane, lakini habari ikatambaa ikamfikia yule mama. Alipoipata yule mama aliyemiliki Khabbab, alikasirika kwelikweli, akapanga kisasi kwa Khabbab. Siku moja Khabbab amefungua kazi yake, workshop yake pale, shughuli zake. Khabbab akawa anashughulika na shughuli zake na moto, chuma lazima ukiweke kwenye moto pale, ndio baadaye ukitengeneze vile unavyotaka. Khabbab ameweka vyuma vyake mwenyewe, anavivia ule moto wake. Ule mama amekaa kando, Khabbab hana habari kwamba kuna shari baina yake na huyo mama. Amekuja kazini kwake kuangalia kazi inavyoendelea. Yule mama akasubiri chuma kimoja kimekolea vizuri kwelikweli, chekundu, akakishopoa kwa nyuma. Khabbab hana habari maskini. Kile chuma akakipachika kwenye mgongo wa Khabbab, kimezima na mafuta ya mgongo wa Khabbab. Kile chuma kimechimba shimo kwenye mgongo wa Khabbab. Siku moja Khabbab alivua nguo kuonyesha masahaba, walishtuka. Kovu ambalo liko, yani mtu anaweza kuingiza kiganja chake, shimo liko kwenye mgongo. Kosa ni nini Khabbab alilolifanya? Huyu mama amfanyie hivyo sababu amemwamini Allah kama hawa watu, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Masahaba walikuwa wakipitia hali kama hizi. Umar ibn al-Khattab alikuwa akimwadhibu mwanamke ndani ya Makka. Mwanamke Umar, jitu lililo na nguvu kwelikweli, nasiha zake, anampiga mijeledi mwanamke anaitwa Zanira, anamtandika mijeledi, kisha baadaye anapumzika, anamwambia mimi sikukuacha kwamba tumemalizana, nimechoka, lakini nitakurudia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameangalia yale mazingira wanayoyapitia magumu kwelikweli, akaona hawa wasije wakazidiwa wakabadilisha imani, akawa anawapa visa vya kuwapa moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wahadithie visa hivi wapate moyo, wayafikirie haya kwamba ni mambo ya kweli. Yoyote anayetangaza imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ajue ametangaza uadui na ulimwengu, hana urafiki na mtu yoyote. Aliamua kuishi maisha ya iman na Mwenyezi Mungu, ametangaza kwamba ni adui na wanadamu, watu watamchukia. Wale wasiompenda Mwenyezi Mungu hawataona kiumbe mshari kama wewe, hata manufaa ulionayo hawana haja nayo, na lengo lao ni kukua wakumalize. Kwa hivyo Mtume akawa anaeleza visa kama hivi kuwapa moyo wapate thabati. Moja katika visa ni hiki alioeleza masahaba, kisa kama hiki ikawapa moyo sana masahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hivi nyinyi mwadhania mtaingia peponi rahisi tu na hamjapata mitihani iliyowapata wenzenu? Massatuhumul ba'sa wadharra, wenzenu walipata shida, walipata mambo makubwa, mateso. Wazulzilu, wakatingishwa kwelikweli na mitihani mizito.
Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'a mata nasrullah, mpaka ikawa inafikia nabii na umma wake wanauliza, kweli kuna nusra ya Mwenyezi Mungu hapa? Ala inna nasrallahi qarib. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni mifano, na jambo la kufurahisha ni huyu kijana. Hebu jiulize wewe, imani yako kweli imefika kiwango gani na Mwenyezi Mungu? Unampenda Allah kiwango gani wewe? Unaipenda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwango gani? Na umeitumikia dini mpaka wapi? Jiulize swali, alafu je, lau uulizwe na Mwenyezi Mungu, dini umeifanyia nini? Mapenzi yako wewe kumpenda Mwenyezi Mungu si kwa ulimi. Kuna mambo ukiyafanya, saddaqat aqwaluhum a'malahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashri anasema lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale waliohama Maka kuja Madina, watu walikuwa maskini, alfuqara almuhajirin, watu walikuwa na mali zao, kina Abdurrahman bin Auf, kina Sayyidina Uthman bin Affan, lakini wakawa maskini, wamehama mji wao wakaenda Madina. Taraku diyarahum, taraku amwalahum, taraku tijaratahum, taraku ahlahum wama yataallaqu bihim, wameacha kila kitu ambacho ni chao, wameacha mji wao, wameacha mali yao, biashara zao, wameacha watoto wao, wake zao, wamekwenda sehemu la shay. Kule walikokwenda hamna nyumba, hamna mtaji wowote wa kutegemewa katika maisha, hakuna mtu anayemjua, lakini wameamua waende huko. Sababu ni nini? Hebu fikiria, mtu anaacha nyumba yake, anaacha mji wake, anaacha biashara zake, anaacha mali yake, anaacha mke na watoto. Hebu nani anaweza fanya hilo? Sababu nini? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wanataka fadla za Allah na radhi zake. Basi umwache mkeo na mtoto, wewe unahama. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alipokuwa anatoka ule siku hijra na Mtume, alichukua mali yake yote kenda nayo. Walipofika Ghar Thawr, Mtume akamuuliza, wewe watu wako umewachia nini? Akamwambia, taraktu lahumullaha wa rasulah. Ya Rasulullah, mimi waachie Mwenyezi Mungu na Mtume. Mimi siwezi acha mali yangu na wewe, na mimi niko na wewe, mali yangu itakushughulikia wewe. Yaani mwanawe mkewe watajipanga shauri yao, potelea mbali. Hawezi kuwa na tabu Mtume na mimi nina mali, sio mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe huwezi kupata tabu ndani ya safari na mimi nina mali nimeiacha. Aliibeba mali yote ajili ya Allah, ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu anasema alladhi wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Huyu hawezi ingia motoni, atauepuka moto kwa sababu ya mali aliyokuwa akiitumia kwa ajili ya Allah. Wala saufa yu'tika rabbuka wala saufa yarda. Allah anasema na yeye vile alivyoyafanya mambo makubwa kunifurahisha, na mimi nitahakikisha ameridhika. Hebu fikiria, mtu amefika, Mwenyezi Mungu anamwambia, yani anamwambia Abu Bakar, umefanya mambo makubwa ambayo yameniridhisha mimi, nimekubali wewe wanipenda, na mimi lazima nihakikishe na wewe umefurahi. Anayesema ni Allah. Mtu akiambiwa hayo maneno na mfalme wa nchi inakuwaje? Anayesema ni Allah, wala saufa yarda. Sasa si bure, ilikuwa kuna mambo aliyofanya yaliyothibitisha ukweli wa imani. Allah akawaambia hawa masahaba walioacha miji yao, mali yao, watoto wao, biashara zao, akasema ulaika humu sadiqun, hawa ndio wenye imani kweli. Imani inahitaji ushahidi, ndugu yangu. Wewe huwezi jigamba kwamba una imani, ushahidi wako uko wapi? Ushahidi kwamba wewe una imani, imani yako washuhudisha vipi? Masahaba wamemshuhudisha Allah, Taraku diyarahum, wameacha miji yao, wameacha nyumba zao. Taraku amwalahum, mali yao wameiacha, biashara zao, watoto wake zao. Wewe ushahidi wa imani ulionayo, si kusali tu, la hilo laweza kufanywa na yote. Lazima uwe na jambo linathibitisha imani. Alafu wengine waliothibitisha imani yao kwa matendo yao ni Ansar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi. Wengine nao waliokuwa as-sadiqun, waliokuwa wakweli wa imani ni kina nani? Alladhina tabawwa'u ad-dar, ni watu wa Madina waliojitayarisha mji wao, nyumba zao, kuwapokea wageni wanaohamia kwao, kuwahakikishia kwamba nyinyi hamjaacha nyumba zenu, ziko nyumba ambazo ni zenu, wako ndugu zenu bado wako wake ambao watakuwa na nyinyi Madina, mutakula mutalala vizuri kama mlivyokuwa mnaishi Makka. Na kweli wakawafungulia milango yao, anaingia sahaba anapokelewa kwa mikono miwili, tena wanawapokea kwa roho safi, mpaka imefika mahali wanazozana. Kuna watu wamepokea wageni wawili na mtu hana mgeni hata mmoja. Anaambia wewe vipi bwana? Anaambia mwenzake, wewe bwana una roho chafu, hii roho yako si nzuri. Kwa nini wageni umewachukua wawili, mimi sina? Hebu niambie, ingekuwa ni sisi, wewe ungekuwa msukuma kwa nenda kwa yule, jaribu zungumze naye yule bwana, unajua mimi kwangu hakuna nafasi. Wewe kwanza ungeshukuru eh? Wao wanazozana mpaka ikapitishwa kwamba ipigwe kura, mgeni atakayetokea mwingine kura kwa nani? Kwa huyu, atakuwa wa huyu. Hebu fikiria ushahidi wa imani watu walikuwa nao. Tena huyu mgeni, ndugu yangu, sio mgeni kwamba yaja siku mbili tatu arudi, ndio amehama kwao. Akija amekuja moja kwa moja, na hakuja na barua kwamba yaja wala taarifa kuna mgeni anakuja, ndio amekuja hapo, utakampokea ndio kwake kabisa maisha. Hebu fikiria uzito hapo. Masahaba kwa wanawapokea ndani ya nyumba zao, yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na tena vile wanavyokuja kupewa msaada wanaosaidiwa na wengine hawana tabu kabisa roho zao. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Madina, kulikuja kukatokea hivi vita vya Bani Nadhir. Bani Nadhir walipohama, walipokimbia, wameacha majumba, wameacha mali zao, si ndivyo? Mtume akawagawia wale muhajirin, wale muhajirin wote wakagawanyiwa yale mashamba, wakagawanyiwa mali. Ansari hawana shida kabisa, mbona wanapewa hawa peke yao na sisi? Wanajua hawa wenzetu walikuwa hali zao ngumu, roho zao safi. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, tena wanawatanguliza mbele wao mahali pa dhiki kuliko nafsi zao. Anamuona mwenzake bora kuliko yeye. Masahaba Ansar alikuwa mtu anamchukua mwenzake, mtu wa Madina, wa Makka, anamwambia njoo, anambia bana, unaona hii shamba kuanzia hapa mpaka hapa ni shamba yangu. Hii shamba tutagawanyana nusu kwa nusu, nusu ni yangu na nusu ni yako. Hebu niambie, hawa watu wanaweza patikana wapi? Wako kweli ulimwengu wa leo? Shamba, utajiri alionao, mali yake, anaambia tutagawa nusu kwa nusu, yaani kama ana milioni zake tatu, moja na nusu, moja na nusu, muwe sawa. Haya mambo yalifanyika, si kwamba ni hadithi za watu, ni mambo yalifanyika. Kuna sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Rabi, alimwita mwenzake Abdurrahman bin Auf, sahaba maarufu, amehama Maka na alikuwa tajiri mkubwa, amekuja maskini la shay. Saad ibn Rabi ndiye mgeni wake, mwenyeji wake alimpokea, akamwambia bana, sikiza, mimi nina wake watatu, sasa nakuomba wewe angalia, mimi nitawaleta uangalie katika hao watatu Nikutajie majina yao, huyu ni fulani na huyu fulani, huyu fulani. Wewe angalia yule aliyekuvutia wewe, umempenda, samiha li, nitajie jina lake, mimi nampa talaka. Akishamaliza eda, na wewe uwe na mke bwana, mchukue. Ndugu zangu, hii ni imani, ushahidi wa mtu imani ilivyofikia, alivyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda Mwenyezi Mungu. Ulaika humu sadiqun. Imani si kitu rahisi, kinahitaji ushahidi na ukweli. Abdurrahman bin Auf alimwambia bwana, barakallahu lak fi malika wa ahli, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako na wake zako. Bana, usifikie hapo wewe, dullani ala suq, wewe nionyeshe soko Madina ni wapi, mimi tajaribu kusimama kidogo kidogo, dullani ala suq. Lakini kwa tayari yule bwana tena hakumwambia mimi nitakupa mke mmoja, chagua, kwa sababu yawezekana ikawa amepata sababu mmoja alikuwa anamsumbua na kumtaliki tena ni chuki na familia. Sasa naona hii ni sababu, amwambie sasa, wewe nenda kwa yule, ampe talaka, amwambie bwana, unajua huyo hana mke na nini, la, amtoe yule ambaye anahangaisha pale, ambaye wewe chagua. Pengine Abdurrahman angeangukia yani kwa roho yake, bwana yule bwana ini lake kabisa, na yuko tayari. Ulaika humu sadiq. Hizi ni aya Allah subhanahu wa ta'ala alizizungumza ndani ya surat al-Hashri, ushahidi wa iman. Huyu kijana tumeona namna gani ametoa roho yake, roho yake ametoa ajili ya Allah. Na wewe ni sharti imani yako uwe na ushahidi nayo, ufanye mambo Allah akubali. Ulaika humu sadiqun. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Amin.